Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imemwondoa mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina kwenye mbio za urais baada ya pingamizi lililowekwa dhidi yake na mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari kukubalika. Wakati huo huo, pingamizi aloweka Mpina dhidi ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan limetupwa. Taarifa hiyo ya pingamizi za uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais imetolewa leo Jumatatu Septemba 15 na INEC. Kulingana na taarifa hiyo, tume imekubali pingamizi lililowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya uteuzi wa Mpina kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Ikifafanua zaidi, INEC imeeleza kuwa ilipokea mapingamizi matatu dhidi ya uteuzi wa Mpina na pingamizi moja dhidi ya Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais kupitia CCM. Tume katika kikao chake kilichofanyika leo Septemba 15 ilifanya uamuzi kuhusu mapingamizi hayo manne, ambapo mapingamizi matatu yalikataliwa na moja limekubaliwa. Pingamizi lililotupiliwa mbali ni pingamizi lililowekwa na mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NRA Almas Kisabwa dhidi ya Mpina, pingamizi lililowekwa na mgombea wa urais kupitia chama cha AAFP Kunje Mwiru dhidi ya Mpina na pingamizi lililowekwa na Mpina dhidi ya Samia Suluhu Hassan. INEC imeeleza kuwa pingamizi lililokubaliwa ni lile la mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari dhidi ya uteuzi wa Mpina, na hivyo jina la Mpina limeondolewa rasmi kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kwa hiyo nitatoa msimamo huo muda baadaye, baada ya kutafakari mambo yote yaliyotokea, kwa sababu hata uamuzi wa tume umenikuta nikiwa humu mahakamani. Baada ya muda mfupi statement yangu na msimamo wangu juu ya jambo hili nitautoa, lakini hautakuwa msimamo wa kurudi nyuma, utakuwa ni msimamo wa kusonga mbele. Kwa hiyo mtapata taarifa na mtajua hatua zinazofuata ni zipi baada ya haya yaliyotokea.
Mimi ni Zulfa Omar na hii ni Nakivona Media, tumechagua kukuhabarisha.